Hello.
Hello, habari asubuhi.
Nzuri.
Umeamkaje?
Salama sio.
Tumeona mama huyu ni Mbaruk Mwalimu akiwa na MCA Tricky.
Ndio.
Tumeona umetuma jumbe ya kesi.
Ndio.
Uko maeneo gani?
Niko maeneo ya Voi.
Uko maeneo ya Voi.
Voi, mmeamkaje?
Nimeamka poa baba.
Uko mahali tunaweza ongea?
Naumwaumwa tu lakini nimeamka poa.
Okay.
Nahisi baridi na uchungu pia.
Oh, shida ni nini?
Shida mimi nilifanyiwa operation na bado niko na operation nyingine nafaa kufanyiwa ya uvimbe wa tumbo.
Ya nini? Okay.
Yes.
Na hii kesi unasema haswa tatizo ni gani?
Tatizo mimi wakati Mbaruku nilipokuwa niko mzima, mimi nilikuwa msaada mkubwa sana kwa familia yangu.
Ndio. Mhm.
Manake baba aliachana na mamangu nikiwa mtoto mdogo, alafu pia wakakaa wakaja wakarudiana nikiwa bado niko mdogo mdogo kama umri wa miaka 10 hivi.
Naam. Okay.
Lakini kisha babangu akaja akafariki.
Naam.
Mimi nikafanya kazi za nyumba, kudhulumiwa, kubakwa. Nimepitia mitihani mingi tu kwa ili nisaidie mama yangu na familia zangu.
Pole. Mhm.
Nimekuwa nikifanya kazi kwa huo muda wote wa umri wa miaka 27.
Ndio.
Lakini juzi tu nilivyopatikana na ugonjwa, kwa sababu kila mmoja amekuwa mkubwa, mimi niko na umri wa miaka 39.
Okay.
Nilivyopatikana na huu ugonjwa, nikawa niko Nairobi ninafanya kazi.
Mhm.
Sasa ile kuwa ninafanya kazi kwa vile ambavyo nilibakwa, mimi sikuwahi kupenda mwanaume tu nimpende eti anioe, nifurahie mambo ya ndoa.
Mhm.
Hapana. Sasa nikakuwa yani niko na hiyo shida ya kuwa kila mwanaume ninayemuona namuona kama adui yangu. Kisha kuna siku mamangu ukaja mwanaume pale nyumbani kwetu, akaja akasema anataka kunioa.
Naam.
Mamangu akaniambia, wewe olewa tu mtoto wangu, maana umeteseka vya kutosha, uende ukapata maisha mazuri kutoka tangu umeolea ndugu zako mpaka wamefika saa hii, kila mmoja yuko kwa bwanake, kila mmoja yuko na kazi zake.
Mm. Mhm.
Baruku nilikubali kuolewa, nikakaa kwa mume wangu miaka 7, akakufa ghafla.
Mhm. Okay, pole.
Kaniacha na mtoto mdogo sana, mtoto ambaye sasa pia na yeye ako na miaka 7.
Mm.
Sasa kabla ya kufe, hii shida ya fibroids ilikuwa inaanza.
Naam.
Sasa mimi nikakaa eda, nikamaliza, nikamwambia mama, basi 2018 wacha niende Nairobi, niende nitafute vibarua ili niweze kuokoa mtoto wangu na wewe pia hapa nyumbani na familia.
Naam. Mm.
Nikarudi Nairobi Mheshimiwa Mbaruku 2018, ilikuwa mwezi wa kwanza tarehe 13.
Ndio. Naam.
Nilipofika Nairobi nikalala kwa shida. Ile mama alikuwa ananipeleka huko, tajiri mwingine Mkikuyu alinipata Mapembeni Promise, hiyo hoteli saizi imefungwa, maana mimi ni mpishi.
Mhm.
Alipofika Nairobi akaanza kunitesa, mara ananilalisha kwa choo, yaani sikuwa naelewa mwisho wa maisha yangu utakuwaje. Kachukuliwa na mama mwingine wa Kisomali anaitwa Zamzam, akanipeleka kwake, akanitafutia kazi ya petrol station, nikawa kama chef.
Naam. Mhm. Okay.
Nilipofika huko nikafanya miezi 2, nikawa nafanya vizuri, nalipwa vizuri. Hiyo 2018 mwezi wa 3, 2018 mwezi wa 8 ukaletwa manager anaitwa Hussein Msomali.
Naam. Huku Nairobi.
Sasa kwa sababu mimi ni chef, napikia wale ambao wanafanya kazi pale, maanake mimi si kusoma, kazi yangu mimi tu ni kupika, yani Mwenyezi Mungu alinijalia na hicho kipaji.
Mhm. Ndio.
Akaja akauliza kama tuko na NHF, yule bosi anaitwa Yusuf.
Ndio.
Nikamwambia sina, na mimi huku sina mtu, na mahali penye nakaa huyo mama ananyanyasa sana.
Mhm. Mm.
Kwa nilikuwa naomba bosi wangu kama unaweza nipangishie chumba niweze kujimudu kivyangu, nianze maisha peke yangu.
Ndio. Mm.
Basi Yusuf hakusita kweli, ule mtajiri akanipatia shilingi 8,000.
Ndio.
Nikaenda nikapanga chumba.
Mhm.
Akaninunulia kitanda na mattress.
Okay.
Nikawa naishi vizuri tu. Nikaendelea na kazi nikisaidia mtoto wangu, nikisaidia mama yangu na wale ndugu zangu ambao wako kwa mabwana zao wanaishi na shida shida, mimi nawasaidia hapo nyumbani.
Mhm.
Kuna ndugu zangu ambao wanasoma, ninawasomesha.
Mm.
Huyo Hussein alipoletwa ni ndugu yake boss, akaja akaniambia tuletee chai huko juu.
Okay.
Mimi nikapeleka chai kwa hiyo ofisi.
Mhm.
Kufika huko Mbaruk, nikaenda nikapatiana chai vizuri na nikateremka chini nikaendelea na kazi zangu kama kawaida.
Naam.
Siku yake ya pili ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Nilipotoka msikitini nikarudi tena kazini.
Ndio.
Kurudi huko juu sasa ikawa ni usiku, mimi nimezoea kwangu si mbali na hapo kazini.
Mhm.
Nikawa nimepanda huko juu naenda kuchukua vyombo.
Ndio.
Sasa mimi sikuangalia nyuma ni nani mwenye anakuja.
Mhm.
Nikaingia kwa hiyo ofisi ya mkubwa kwa sababu yeye ameshaondoka, lakini mimi ndio huwa nafanya usafi na mimi ndio huwa napeleka chakula wakikuja.
Mm. Okay.
Yule manager Msomali akakuja, akaja akanishika na akataka kunirepu.
Ndio.
Akaniambia, wewe ukitaka kufanya kazi hapa kwa sababu mimi ni ndugu ya hii familia, ni lazima ukubali.
Naam. Ndio. Nikuulize, hili likifanyika ni kesi ya pili ya ubakaji.
Yeah. Ni kesi ya pili sasa hiyo, hata nishajifungua, nimefelewa, sasa ni 2019.
Pole sana. Na huyu Hussein alikuwa huku Nairobi pamoja na nyinyi, sio?
Niko Nairobi. Yeah?
Ehe, pengine uliripoti ukamweleza yule dada yake Zamzam.
Yule nini bosi alikuwa mwanaume, alikuwa Yusuf, anaishi Garissa.
Ndio.
Nilimweleza na akachukuliwa hatua mpaka akaja akafutwa kazi pia.
Mhm. Okay. So kesi iko wapi mama?
Kesi ile ambayo niko nayo saa hii, nikataka kuenda nyumbani sasa kwa sababu nilikuwa nafanya vibarua, lakini nimezidiwa saa hiyo siwezi kufanya kazi tena.
Naam. Mm.
Sasa mjomba wangu ambaye ni ndugu yake mama yangu akanipigia simu akaniambia, mjomba, haina haja, yeye anaishi Mwatate.
Ndio. Mhm.
Mjomba wangu, nasikia hatujaonana na wewe kwa muda mrefu, lakini nimesikia kwamba umefanyiwa operation, badala uende Kwale kwa mama yako mzazi, na mama yako hana uwezo, wewe ndio ulikuwa kila kitu, na sasa hivi wewe uko chini. Fanya hivi, kuja Mwatate, mimi nitakusimamia, manake mimi niko na mali, nitakusaidia.
Naam. Mm.
Nikamwambia mjomba, hapana, najua uchungu ujuae ni mama mzazi, siwezi kuja huko na mimi sijawahi ishi na nyinyi kutoka udogoni, kwa hiyo sijui familia yenu itanibeba mimi aje.
Ndio. Ehe. Ehe. Okay. Ungependa tukusaidie vipi?
Ile kitu mimi nilikuwa naomba ni uongee na mama yangu ama familia yangu.
Naam. Ehe. Ndio.
Kwa nini sasa hivi wao wanafikiria labda mimi, kwa sababu ilifika mahali mpaka mimi nikatoroka kwa mjomba kwa zile shida ambazo nilikuwa ninazipata na siwezi kutembea.
Okay. Mm.
Nikauza vitu vyangu nikatoroka kwa mjomba kwa sababu shangazi alikuwa ananifungia nyumba, ananinyima chakula na niko na mtoto mdogo.
Mhm.
Nikakuja Voi.
Sahii uko Voi.
Sasa hii niko Voi.
Mama yuko wapi?
Mamangu yuko Kwale huko, Kwale huko Kinango huko sehemu za Mkongani.
Yuko Kwale, Mkongani. Kwa hiyo ungependa uzungumze na mama akukubalie urudi nyumbani na akusaidie upate nafasi ya kufanyiwa upasuaji, sio?
Nataka kurudi.
Umesema unaitwa nani jina mama?
Naitwa Rehema.
Rehema. Na mama yuaitwa nani?
Mamangu anaitwa Mwanakombo.
Mwanakombo. Okay, sawa. Zuia kwenye line tumtafute tuone iwapo atashika simu yetu ili uweze kuzungumza naye, sawa? Pole, usiwe na wasiwasi.
Halo.
Hello.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salama kabisa.
Naomba kuzungumza na mwenye simu Mwanakombo tafadhali.
Oh, siko karibu na yeye. Nilimwambia nani?
Mwambie ni John, nampigia simu kutoka Voi.
Ah. Voi, nimwambie ni John.
Wewe ni nani?
Mimi? Amini jirani yake tu hapa alikuwa ameniwekea simu ni charge.
Na yeye yuko mbali sana?
Haiko mbali kidogo tu, nilikuwa nimetoka kidogo.
Ehe.
Juu nilikuwa nimemuomba simu kidogo, kulikuwa na kitu nilikuwa nafanya na sasa labda niende nimpatie.
Mpatie simu tafadhali, ni urgent, eh?
Ni agent.
Yes.
Ah, sawa.
Nilikuwa naomba Mbaruk, unajua ni nini?
Mm.
Mimi ile kitu hata inaniumiza kabisa ni venye saizi siwezi enda home.
Naam. Okay.
Juu kuna kafyu.
Ehe.
Alafu isitoshe mahali penye nakaa niko peke yangu.
Ndio. Mara mwisho mlizungumza na mama ni lini?
Nilizungumza naye wakati wa mazishi ya bradhangu ambaye alipata accident huko.
Okay.
Akaniambia yeye hawezi nisaidia maana ndugu zangu sasa wale wadogo zangu ambao mimi nimewalea wamesema hawawezi wakauza kipande cha ardhi kwa ajili ya kunisaidia mimi. Kwa hiyo mama akifanya chochote basi wao watamchukulia hatua.
Okay.
Kwa hiyo mama, wewe fanya vyovyote vile ambavyo utajisaidia, ujipange na maisha yako, maanake mimi mamako sina uwezo.
Maskini, pole. Naulizaje mama? Hauna hata ndugu ama ndugu ya mama yako mbali na yule mjomba ambaye alikumistreat?
Niko na ndugu zangu wengi sana ambao wanajiweza na namba zao ni vile tu ziko kwa hii simu yangu. Ni venye umepiga ghafla ningeweza kukupatia.
Ehe.
Wote wapigie simu wanajua kabisa kesi yangu vile ambavyo inaendelea, lakini ajabu ni kuwa wale watu ambao nimekuwa nikiwasaidia nikiwa mzima, wakati babangu alivyotutenganisha, wakati ilikuwa niko na pesa, wote saa hizi kila mmoja hataki kunisaidia na mimi ninaumwa.
Ehe. Nakuelewa Rehema, na pole kwa hilo. Ningeomba kitu kimoja, kwa kuwa tumemtafuta mama hatujampata. Mama peke yake ndio angekuwa mtu wa karibu kabisa kuweza kukusaidia kutatua tatizo lako, lakini in the meantime, kama kuna wale anti ambao wako karibu na mama na mama anawasikiza na kuwaelewa, ningeomba uwapigie simu uwaeleze na mushikane muende kwa mama mkakae chini muelewane ni jinsi gani unaweza kusaidika. Maanake nakusikia unapitia makubwa, unapitia mazito, lakini ukiwa peke yako inakuwa ngumu zaidi kuweza kutatua. Umenielewa?
Nimekuelewa Mbaruk.
Kwa hiyo ningeomba tu mtafute yule anti, umkalishe chini, umueleze tu aone ni jinsi gani unaweza mfikia mama yako ili uweze kusaidika mama, maanake sasa hivi unateseka kabisa na kuumia.
Haya, sawa Mbaruk, nimeshukuru.
Karibu sana mama, pole sana.
Haya, sawa.
Okay, shukran Rehema kwa kushare story yako na sisi.